Didier Drogba na kumbukumbu za usiku wa Mei 19, 2012 pale Munich, Ujerumani. Usiku mmoja katika dimba la Allianze Arena Ujerumani kulipigwa mchezo wa kihistoria, Chelsea wakicheza dhidi ya miamba ya kandanda Bayern Munich katika mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ilikuwa ni fainali ya pili ya Ulaya kwa vigogo wa Stamford Bridge Chelsea the Blues baada ya kupoteza kwa mikwaju ya penalti dhidi ya mashetani wekundu Manchester United mwaka 2008 mjini Moscow. Mchezo ambao nahodha wa kihistoria na beki kitasa wa Chelsea John Terry alikosa penalti iliyokuwa inaenda kuwapa ushindi Chelsea kwa kugongesha mwamba. Ukimuuliza John Terry tukio gani baya alilowahi kukutana nalo uwanjani, bila shaka atakutajia hili la mwaka 2008. Chelsea walipitia njia ngumu sana hadi kufika fainali ambapo waliwatoa Benfica ya Oscar Cardozo, wakaiondosha Napoli iliyokuwa katika ubora wa hali ya juu ikiongozwa na Edinson Cavani, Hamsik na wakina Ezequiel Lavezzi. Kivumbi kilikuja katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya mabingwa watetezi FC Barcelona waliosheheni nyota wengi wakubwa duniani wakiongozwa na Lionel Messi, Alexis Sanchez, Cesc Fabregas, Andres Iniesta, Carlos Puyol, huku benchi la ufundi likiwa chini ya mtaalam Pep Guardiola. Didier Drogba aliyekuwa akiongoza safu ya ushambuliaji ya Chelsea anasimulia kuwa kila mchezo kocha Roberto Di Matteo alikuwa na mtindo wa kuwaletea majina ya washambuliaji hatari wa timu pinzani na magoli waliofunga kwa msimu husika, akitolea mfano wakati wanakwenda kucheza na Manchester United, kocha aliwaletea jina la Wayne Rooney ambaye alifunga mabao 25 kwa msimu huo, Robin van Persie aliyekuwa na mabao 15 na wengineo wengi. Drogba anaendelea kusema wakati wanakwenda kucheza na FC Barcelona, kocha Roberto Di Matteo kama kawaida yake katika chumba cha kuwasoma wachezaji wa timu pinzani alikuja na majina matatu hatari kwa upande wa FC Barcelona ambao ni Xavi Hernandez aliyekuwa na mabao 14, Alexis Sanchez na Cesc Fabregas wote waliokuwa wamefungana wakiwa na mabao 15 kila mmoja. Lakini kila mchezaji wa Chelsea aliyekuwepo kwenye ukumbi ule alicheka pale takwimu za Lionel Messi zilipowekwa hadharani. Mwanaume alikuwa na mabao 63 huku 14 akiyafunga kwenye ligi ya mabingwa peke yake. Ulikuwa ni mchezo mwingine mgumu kwa Chelsea. Kila mtu alidhani huenda huu ungekuwa mwisho wa Chelsea katika ligi ya mabingwa Ulaya kutokana na ubora wa Barcelona na wachezaji kuwa katika viwango vya hali ya juu kabisa. Chelsea kimaajabu kabisa wakaiondosha Barcelona kwa mabao 3-2. Ulimwengu mzima ukabaki kimya kwa matokeo ya mwisho pale katika dimba la Camp Nou. Chelsea wanaenda Munich Ujerumani kucheza dhidi ya Wajerumani Bayern Munich, na kwa bahati mbaya mchezo huu ulipigwa katika dimba la nyumbani la timu hiyo Allianze Arena. Kuelekea mchezo huo, Chelsea walikuwa wanamkosa kiongozi wao uwanjani John Terry baada ya kulambwa kadi nyekundu katika mechi dhidi ya FC Barcelona. Kumbuka kikosi hiki cha Chelsea kilijaa wachezaji wengi waandamizi kama Frank Lampard, Mikel Obi, Petr Cech, Ivanovic, Jose Bosingwa, Fernando Torres, Didier Drogba na wengineo wengi ambao maisha yao ya soka yalikuwa yakielekea ukingoni. Hivyo kama wangeshindwa kutoa kombe hili, basi huenda ingekuwa ngumu kwao kushinda tena ligi ya mabingwa barani Ulaya. Bayern Munich wakiongozwa na nahodha Philipp Lahm, Manuel Neuer, Diego Contento, Anatoli Tymoshchuk, Jerome Boateng, Toni Kroos, Bastian Schweinsteiger, Franck Ribery, Thomas Muller, Arjen Robben na Mario Gomez walitisha sana hata kwa kuwatazama tu.
Kwanza waliwaondosha katika nusu fainali Real Madrid yenye Kaka na Cristiano Ronaldo walikuwa ni wa moto kwelikweli. Hii ilikuwa ni fainali kati ya Wajerumani dhidi ya Waingereza. Mei 19 mwaka 2012, uwanja mzima wa Allianz Arena umefurika maelfu ya Wajerumani na bendera za Bayern Munich wakiimba kila neno baya kwa mashabiki wa Chelsea waliokuwa wachache uwanjani. Frank Lampard anaongoza wenzake kuingia uwanjani na kitambaa cha unahodha. Refa Pedro Proenca kutokea Ureno na kipenga chake anaamuru mchezo uanze. Bayern wanapeleka mafuriko kwa Chelsea. Hatimaye dakika 82 Mjerumani Thomas Muller anafunga bao la uongozi kwa Bayern. Kila shabiki wa soka duniani akiamini safari ya Chelsea imeisha pale. Kocha wa Chelsea Roberto Di Matteo anafanya mabadiliko, anamtoa Solomon Kalou, anaingia Fernando Torres ambaye dakika 87 anasababisha kona ya kwanza kwa Chelsea. Wakati Juan Mata anakwenda kuchonga kona ile, alimwambia Didier Drogba asikate tamaa na aendelee kuamini kuwa inawezekana. Drogba alimuuliza Mata, "Niamini nini maestro, wakati kila kitu kimeisha hapa?" Akikumbuka ametoka kukosa ubingwa wa Afrika miezi kadhaa iliyopita. Juan Mata anachonga kona inatua kwenye kichwa cha Didier na Didier anaachia kichwa cha tani kadhaa. Nyanda Manuel Neuer anaona cheche, mpira unatinga kimiani. Mashabiki wa Chelsea wanalipuka kwa shangwe na matumaini yanarejea tena uwanjani. Goli la Didier Drogba linawarejeshea imani yao ya kuondoka na taji pale Allianz Arena. Mechi inakwenda katika dakika 30 za nyongeza, Chelsea wakiendelea kushikilia bomba. Bayern wanapata mkwaju wa penalti. Arjen Robben anapiga, Petr Cech kwenye kiwango bora kabisa anapangua mkwaju ule. Dakika 120 zinakamilika, dunia inashuhudia mikwaju ya penalti, huku mashabiki wa Chelsea wakiwa na kumbukumbu mbovu ya kile kilichotokea mwaka 2008, lakini Didier Drogba anafunga penalti ya mwisho na Chelsea wanaushangaza ulimwengu kwa kutoa ubingwa wao wa kwanza kabisa wa Ulaya. Baada ya fainali hii, wachezaji wengi wa Chelsea akiwemo Didier Drogba mwenyewe, Frank Lampard waliondoka Chelsea na kupisha kizazi kingine. Hadi leo Chelsea wameshindwa kupata mbadala wake, na huyu ndiye Didier Yves Drogba Tebel, tembo kutokea pwani ya magharibi ya Afrika, Ivory Coast, mshambuliaji mwenye nguvu, kasi na maarifa makubwa, akiwa lango la wapinzani. Nyakati zimekwenda, Drogba hayupo tena uwanjani, lakini kumbukumbu zake zinaishi na zitaishi milele. Mwandaaji na msimuliaji wa makala haya, mimi ni Steve Champion wa Mpenja TV. Asante, chao.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.